Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Bishop Israel ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi ya kisiasa ambayo mengi ya yale ambayo ametabiri kwa kweli tumeona ameweza kufanyika. Alitabiri kuharibika ama kuporomoka kwa chama cha ODM baada ya kuaga kwake Raila Amolo Odinga, na jana kwa kweli tumeona Linda Ground ambao wako kwa serikali broad based kule Mombasa wanamtishia rais kwamba hakuna mazungumzo itaendelea kwa sasa mpaka walipwe pesa yao. Dalili ya mawingu ni mvua. Hacha tuone ni yepi yanafanyika. Hebu tumkaribishe Bishop Israel atuambie mbele kuna nini. Karibu sana.
Asante sana Penina Rasugu Media na Digital News mahali hapa nawakaribisha katika jina la Yesu na tuweze kusonga pamoja. Na kawaida nasemanga ya kwamba Mungu hatafanya taruhusu kitu kitendeke bila ya kunena na manabii wake, na pia aliye na roho wa Mungu natumai kwamba anasikia vile roho anavyonena na kanisa lake ama anavyonena na watu wake, kwa sababu mambo ya roho inahitaji watu tu ambao wako ndani ya roho waweze kuelewa ni nini hichi ambacho roho anazungumzia kuhusu watu wake ama kanisa lake. Kwa kweli tunaona kwamba katika hali ya kuungana broad based na kuungana na Rais Ruto, nitazungumza hivi: wakati ambapo Raila alipoondoka, Raila aliondoka na chama ambacho kinaitwa ODM, na kilichosalia sasa, jambo la kwanza kilichosalia ni jina la Raila, na natumai kwamba Rais Ruto alipoangalia baada ya Raila kuondoka, yeye alikuwa anataka kuona yule mtu ako na manto ya Raila Odinga ili aweze kushika yule mtu mwenye ako na manto ya Raila Odinga na iweze kuipokeza kwa Rais Ruto. Na tumeangalia kwamba kwa hawa watu ambao wale ambao wako na manto sio wale ambao wako kwenye broad based size. Wale ambao kwenye kwa broad based tunakuta kwamba ni wale watu ambao nasemanga si nini, si original, duplicate. Ni wenye wako hapo hivyo ni duplicate ama ni si copyright original. Wenye wako pale ni duplicate only, lakini the right wale watu ambao wako na manto ya Raila Odinga hawako kwenye broad based government. So kuna watu ambao mtu kama Oburu Odinga, mtu kama Opiyo Wandayi, Gladys Wanga, John Mbadi, huyu Msomali anaitwa nani?
Junet.
Junet. Junet wako tu pale kwa sababu ya biashara. Wako tu pale kwa sababu ya kustrike deal kwamba pesa ziweze kutoka wafanye biashara zao, lakini watu ambao wako na manto ya baba yako katika watu ambao wanaitwa Babu Owino na Sifuna. Kwa sababu jambo la kwanza, kuna mambo ambayo watu wanazungumzaga lakini hawaelewi kupeana manto, mtu anapeananga manto namna gani? Na unakuta kwamba wakati Raila alikuwa na kabla hajafariki, wakati Sifuna ameongea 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 na watu wanamkashifu, wanasema Sifuna ameongea vibaya, Sifuna sijui amefanya hivi. Raila alikuwa anasema kudhibitisha, alikuwa anasema kwamba kile Sifuna ameongea ni mimi nimeongea, kile Sifuna ameongea ni mimi nimeongea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sauti ya Raila ya Sifuna ilikuwa ni sauti ya Raila. Na wakati ambapo Raila alikufa, alikufa tu na hiyo jambo kwamba kile Sifuna ameongea ni mimi nimeongea. Kwa hivyo unakuta manto ya Raila Odinga ilienda na Sifuna, haikuenda na mtu anaitwa nani, Oburu Odinga, kwa sababu Oburu Odinga ni wale watu ambao kwanza Oburu Odinga alikuwa nominated senator. Kuna tofauti sana ya mtu aliyechaguliwa na mtu ambaye kwamba yeye tu ameweza kutafutiwa nafasi. Kwa hivyo unaona kwamba Oburu alitafutiwa nafasi, hakuchaguliwa. Kwa hivyo kuna power sana ya mtu ambaye amechaguliwa na mtu ambaye hajachaguliwa. So Oburu Odinga hakuchaguliwa, alikuwa nominated na mtu. Kuna hatari sana ya kuongozwa na mtu ambaye hakuchaguliwa. Kwa hivyo hakupigania ule uongozi, hakustruggle, hajui vile watu wana struggle kupata uongozi. So mtu kama huyo anapoongoza anakuwa kwamba hana burden. Na tunapoangalia katika Biblia mtu ambaye anaitwa David, ni kwa nini David aliongoza wana wa Israeli? Kwa sababu David mwenyewe Alikuwa hero. Daudi alipigana na simba, alipigana na wanyama wakali na akawashinda. Kwa hivyo mwenyewe alikuwa ni hero, na alipoenda kuongoza akiwa kama hero, aliongoza watu na akapata kibali cha uongozi kwa sababu kilikuwa mikononi mwao. Lakini mtu kama Oburu Odinga, yeye tuseme kwamba hana kibali chochote cha uongozi popote. Nafikiri kitu ambacho kingefaa Oburu Odinga kufanya, Oburu Odinga angekuwa comedian mzuri. Nafikiri comedy, angeingia kwenye comedy, comedy ingemsaidia kwa sababu Oburu Odinga hata mwenyewe is a comedian. Nafikiri sasa Oburu ni kile ambacho nitamshauri kwamba awachane na siasa, aingie kwa comedy. Nafikiri comedy itamlipa vizuri na comedy labda itamfanya awe maarufu, lakini mambo ya siasa aweze kuondoka kabisa, maana mambo ya siasa imemuondoka. Mtu kama Gladys Wanga hawezi kuwa kiongozi kwa sababu Gladys Wanga ni mtu mwenye hasira nyingi sana. Na kiongozi hapasi kuwa mtu wa hasira. Na kiongozi kuwa mtu wa hasira, nafikiri hautaongo, utafika mahali na umess up inch. So Gladys Wanga hana qualification ya kuongoza mahali popote. Mtu kama nani, Junet ni tapeli, kwa sababu nafikiri wengine wote wakati Uhuru nini, wakati ambapo watu wanafanya campaign ya baba, naye Junet alikuwa pale kwa Uhuru Kenyatta akichukua pesa. Alikuwa pale kwa Uhuru Kenyatta akichukua pesa na watu wanajua tu vizuri kwamba pesa ambayo Junet alilipwa nyingi sana kwa sababu ya kusupport baba, lakini alipotoka pale yeye, baba akifanya campaign, yeye alikuwa tu kinyume na pesa na afanya biashara zake na mambo yake. So wakati baba ameondoka, ndiye anakuja anaimba wimbo ya baba, na hali yeye alikuwa msaliti mkubwa sana. Junet alikuwa msaliti mkubwa sana katika chama cha ODM. Na iwapo utaweka wasaliti kuwa mahali pale na watu ambao ni comedian kuwa mahali pale, ndio unataka kuweza kunini kudeal, kufanya deal nao, itakuwa ni ngumu sana. So mtu anayeitwa Rais Ruto, kitu ambacho saizi wanachotaka afanye hawezi fanya, kwa sababu naona wakidai mamilioni ya pesa kwamba aweze kuwalipa, na akasema kwamba bila hizo pesa hakuna deal yote kati ya ODM na UDA. Kwa sababu jambo la kwanza tunaponunua kitu unajuanga kwamba hiki kitu ninachonunua kina faida gani kwangu. Hauwezi nunua kile kitu ambacho kimetumika, kwa sababu nao unapoangalia hawa watu wanaoitwa hii group ya Linda Mwananchi, Linda Mwananchi ataitwa ni kama ile ni gari ambayo ni second hand, na udhani kama huwezi enda kufanya bargain gari ya second hand na unini ubargain nayo, na kuna magari nyingi ambayo ni mpya huko hivyo nje ambayo bei yake hata ni rahisi kushinda second hand. So sidhani kwamba sasa itakuwa ni rahisi Rais Ruto kufanya bargain na watu ambao wanaitwa second hand materials. So itakuwa ni ngumu sana kufanya na hawa nao deal.
Wadhania kile ambacho wanazungumza, manake hapo Mombasa kwenye retreat yao tuliona kwamba wamejawa na hasira, si watu ambao kwa kweli tunaweza sema wako broad based na wako vizuri, kwa sababu mtu ambaye yuko pahali na anafurahia, unaona hata uso unameremeta. Lakini kule Mombasa wote wakizungumza, wale viongozi wa chama kile cha ODM Linda Ground hawakuwa sawasawa. Huenda hiyo ni njia moja ya kuweza kutoka broad based na kuingia kujiunga na wengine.
Kile ambacho Linda Ground wamekaa chini, wamepiga mahesabu yao na wakaona kabisa mahali wanakoelekea hakuna tumaini, wanapoelekea kuna giza, na wakaona kwamba watafute sababu ya kuweza kuondoka katika broad based na kutafuta sababu, nafikiri wana strike deal ambayo ni it is impossible, kwa sababu kuna deal nyingine ambayo ni impossible, kwenda ku strike deal ambayo ni impossible. Huwezi ambia mtu sasa, ukitaka mimi na wewe tuelewane, chukua mambo no, nini the three quarter ama uchukue 85 ya mali yako unipatie, ndio mimi na wewe tuweze ku strike deal. Hiyo ni itakuwa ni ndoto ya mchana na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo wanampatia masharti magumu ya anajua kwamba yale ambayo anajua kwamba hawezi, wakijua kwamba sasa hiyo ni njia moja ya hao kujiondoa kwenye broad based, kwa sababu wanapoangalia mbele wanaona kuna giza, na wanaangalia kabisa hata mahali napo hata hii nini tukienda kupeleka nini tukienda kupeleka kwa meza haitakubaliwa, kwa sababu jambo la kwanza, huwezi kufanya deal ya gold na omena ama na nini na samaki.
Jambo la kwanza, huwezi enda mtu, nataka nikuletee samaki gunia moja nipatie gold. Kwa sababu hata samaki ikipelekwa hata lori moja haiwezi kutoshana na nini na dhamana ya gold. So wale watu ambao wako saizi ni watu ambao wanaitwa second hand materials, na nafikiri deal yao itakuwa ni ngumu, it is impossible.
Labda wameona William Samoei Ruto amekosa ule uaminifu kwao na wakaona kwamba hakuna kitu chochote wanaweza wakamletea kwa meza, manake wamekuwa wakilinda ground kule maeneo ya Nyanza, lakini Sifuna, kina Babu Owino, Osotsi, Orengo walienda siku moja na wakabadilisha hewa kule, kila mtu akaweza kurudi upande mwingine na akaanza kuimba one term.
Na unajua kuna ile material nimesema kwamba ninapozungumza nasema kwamba kuna ile material ambayo unaenda dukani unakuta unanunua material ambayo ni mpya na unaona quality yake, lakini kuna ingine ambayo imefanywa recycled. Material ambayo imefanywa recycled ni ngumu sana kulingana na material ambayo ni ya kwanza, ni mpya. Maana unapoangalia kwamba nao watu ambao Sifuna na Osotsi wanajua vijana wanahitaji nini, na wale watu ambao wako kwenye Linda Ground wako na ile strategy ya kitambo ya wazee, ile ya kitambo ambao watu walikuwa na tumianga zile gari za kitambo, zile KBS za kitambo, zile ambayo inaenda polepole, inatumia labda kitu kama ni 4 hours kufika mahali, na vijana sasa wanataka the easiest mean kama ni ya mahali penye mtu alikuwa na 4 hours na anaenda na 30 minutes. So hao wanataka kuweka watu katika msafara na watu wanataka kufika haraka, na Gen Z sasa hawako tayari kuwaste wakati wao kwa kile kitu ambacho wanachoona kwamba hiki hakiwezi kutusaidia. So nafikiri kile wanachojaribu kuuza nafikiri hakinunuliki kwa sasa, kwa sababu generation ya sasa huwezi ambia mtu avae nguo zile za kitambo, zile zilikuwa zinafanana na toshana na kanzu. Na siku hizi watu wengi saa hizi ninaona hata wamehama hata fashion ya sasa ni tofauti na fashion ya kitambo. Kwa hivyo huwezi kuuzia mtu fashion ya kitambo na yeye sasa kwa maisha anayeishi ni maisha ya kisasa. Watu wanaenda na wakati vile ulivyo, na utakuta kwamba Linda Wananchi wanajua majira vile anavyoenda na nini kinahitajika katika majira haya. Lakini wale watu wa kitambo basi wako tu hapo basi na zile vitu zao zile za kitambo ndio wanataka kuuzia watu. So huwezi kuwa sasa wewe unataka kuuzia mtu safari boot ile ya kitambo, na sasa saizi nasikia kuna viatu ambazo watu wanatumia za kisasa, na unataka kuuzia mtu safari boot ile ya kitambo. Na nafikiri hiyo safari boot ilikuwa ilipitwa na fashion yake. So Linda Mwananchi ndio wanaelewa kile ambacho watu wanataka sasa, lakini Linda Ground nafikiri kwamba wakati wamepitwa na wakati, kile wanachouzia watu kimepitwa na wakati.
Unasema kibaya cha jiuza, kibaya cha jitembeza, kizuri cha jiuza.
Kijana kilichojiuza.
Tuliona Simba Arati jana kwa kweli aliweza kurudisha ile sauti yake chini, kinyume na vile tulivyokuwa tukimtarajia hapo nyuma. Alikuwa anaongea na sauti kwa juu, lakini jana akarudisha ile sauti chini na akaweza kuomba Sifuna na Linda Mwananchi aweze kurudi upande mwingine. Ni kumaanisha kwamba wamelemewa. Na je, hapa nani anafaa kurudia mwingine? Ni Linda Ground watoke kule waingie huku, ama Sifuna ndiye aingie huku? Kwa sababu Sifuna haikai kwamba wanaweza rudi kule.
Nafikiri kuna mambo mawili hapa. Kuna watu ambao waliona jua na kuna wengine ambao labda wako katika nchi ambayo iko na giza. So mtu ambaye ameona jua ni vibaya na ameamka, huwezi kumrudisha umwambie rudi ukalale. Maana yake usingizi ukiisha umeisha. So watu ambao wanaitwa kama Simba Arati ni wako katika nyakati ile bado ya kulala usingizi, na watu ambao wanaitwa kina Sifuna tayari hao macho yao wamefunguka na wameona mwangaza. Ni vigumu sana mtu aliyeona mwangaza umrudishe katika giza, mwambie njoo ukalale, na tayari ameona mwangaza. It will be very impossible. Na unapoangalia mtu kama Simba Arati ni watu ambao walikuwa wanaongozwa na tamaa ya nini ya pesa. Ni watu ambao walikuwa wanajua Sifuna akiwa pale, labda Sifuna, sura tu ya Sifuna akiwa hapo hivyo atafanya Simba Arati waende na wale Oburu Odinga na wale wengine wa make millions kutoka kwa Ruto. Kwa sababu I think tu mtu kama Sifuna ni sauti, ni sura ya wananchi. Sifuna ni sauti ya wananchi ama ni sauti ya vijana. Na mimi nitasema saa hizi Utaangalia Rais Ruto, waliomchagua wengi si wazee, waliomchagua wengi ni vijana. Hao ndio walimpigia kura na wakamchagua. Lakini saa hizi hao vijana wamesema, ndio wanasema venye Uhuru wanasema ng'o, hatukuchagui tena. Unakuta hao vijana hao ndio wako, ndio wakina Sifuna hao, ndio hao wakina Babu Owino, na sasa hao ndio wanapatia vijana mwelekeo. Na sasa atakuwa amesaliti vijana sana kama atarudi katika Linda Ground. Na I think Sifuna na Babu Owino hawako tayari kusaliti vijana. Kwa hivyo itakuwa ni kama ndoto ya mchana kuambia warudi huko, kitu ambacho hakiwezekani, kitu ambacho ni impossible. Nafikiri hao wenye wako kwa giza ndio wanafaa watoke kwa giza waende kwa mwangaza. Na huo ndio ushauri wangu kwamba walio kwenye giza wafuate wale ambao wako kwenye mwangaza.
Wadhania chama cha UDA kinapoisha pia ODM pia itafuata, kwa sababu leo hii tumeona Babu Owino ametangaza kwamba chama cha ODM kilishaisha, sio chungwa tena. Amesema ni lemon ambao sasa hivi ni ishakuwa bitter na chama kile kishaisha kabisa.
Na mnakumbuka kwamba nikitoa utabiri wangu hapo mbeleni nikasema kwamba chama cha ODM kinaenda kuisha na chama cha Linda Mwananchi kinaenda kutafutiwa jina nyingine tofauti, haitakuwa ni ODM, maana wataenda kurejista na jina lao tofauti, huenda ikawa watarejista na Linda Mwananchi ama jina lingine tofauti. Hivyo ina maana kwamba jina ODM linaenda kubaki kikomo, na itakapofikia basi itabidi kwamba warudishie Mama Ida Odinga ODM yake, aweke certificate ya mzee kwa nyumba. Maana yake sasa nafikiri kwamba hiyo certificate haitawafaidi kwa lolote, na ndio namaanisha kwamba chama cha ODM kinafika kikomo hivi karibuni, na najua kwamba kabla mwaka huu ishe mtaniambia kile nilichotabiri ni ukweli. ODM kinaenda kufika kikomo, na ODM hakuna mahali utaenda na ODM uweze kuchaguliwa.
Labda tukiikamilisha, Bishop, unaweza kuwapea namba ambao wanakutizama wangependa pia kusemezana moja na moja kwa moja.
Nashukuru Mungu kwa sababu pia hata nimeweza kupigiwa na wanasiasa wengine nasema, nabii, nabii, mimi nitapita ama sitapita? Na mimi nitakwambia tu jambo la kwanza, ukisimama na the right chama utapita. Na mimi labda saa hizi sitawaambia the right chama ni nini, lakini kama unataka kunipigia nitakupigia. Kama ni wewe na unasimama na chama gani, nitakwambia kama utapita ama hautapita, kwa sababu jambo la kwanza mimi huwa sibahatishi unabii na wala sisemangi tu unabii kwa sababu ama kuna wale wengine wanalipwa ndio waseme unabii. Mimi silipwi niseme unabii. Kama utaanguka nakwambia ndugu yangu, utaamka, hii chama wachana nayo. So kuna wengi nimekuwa nikipokea simu za wanasiasa wengi, na kwa sababu kuna wengine ambao nilitabiria wakapita katika uongozi uliopita na nikawaambia unapita na alipita, na kuna wengine ambao wanatarajia niwatabirie, lakini najua kama kwa chama cha UDA labda hautapita. Kama uko chama cha Linda ODM ya Linda ODM huenda ikawa hautapita. So basi nipigie tu, nitakwambia chama ambacho utakachosimama nacho, na hicho ndicho kitakachokupatia mwelekeo, kwa sababu sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. So wacha niwapatie nambari yangu, nyinyi mnataka kunipigia sana sana nipigie kwa sababu ya mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yako, na naambiaga mtu usinipigie kwa sababu ya siasa. Usiniulize habari ya Rais Ruto, usiniulize habari ya nani, ya Sifuna. Nafikiri itakusaidia. Kile kitu kitakusaidia ni kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.